لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. اللهم انصر بفضلك رئيسنا، اللهم انصر بفضلك رئيسنا، وأهلك الكفرة أعداءنا، وآمنا في أوطاننا زنجبار، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Amani ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha ya binadamu. Bila ya amani, mengine yote yanayozungumzwa hayawezekani, kwa sababu tumeona katika nchi zilizokosa amani wanahangaika kutafuta kurudisha amani, hawatafuti jambo jingine lolote. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba wanahitaji haki, nataka nikubaliane na Sheikh Maridhia hapa kwamba haki inakuja baada ya amani. Wale wanaosema tunataka maendeleo zaidi, maendeleo zaidi yatakuja baada ya amani. Lolote utakalolihitaji wewe, kwanza tuwe tuna amani. Kwa hivyo tunaposimama tukasema kwamba tuendelee kudumisha amani, tunajua umuhimu wa amani. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwezi wa 10 tutaingia katika uchaguzi. Ombi langu kwa wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, tujitahidi sana tuingie katika uchaguzi, tutoke katika uchaguzi tukiwa wamoja na nchi yetu ibaki katika amani ili mengine yaweze kupatikana. Na hilo linawezekana sana tukitaka. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwasihi hususan makundi matatu: wanasiasa, waandishi wa habari na viongozi wa dini. Ndugu zangu, la pili ni shukrani kwa dua hii. Dua hii watu hapa wako wengi, mashehe wakubwa mpo hapa, bila shaka na mawalii tutakuwa nao hapa. Tunao watoto yatima, tunao watoto wadogo ambao hawana dhambi. Bila shaka Mwenyezi Mungu ataikubali dua yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani na neema nyingi ndani yake, ili tuweze kupiga hatua za maendeleo yale ambayo tunayataraji.